Ni vizuri tujifunze kitu kimoja. Jambo la kwanza ni vizuri tujifunze ya kwamba katika kila jambo ni vizuri kumlilia Bwana. Katika mambo yote ambayo unapitia, wakati mwingi ni rahisi kulilia wanadamu, lakini ukililia mwanadamu ni rahisi kukusengenya, ama wakati mwingine atakuongelea juu yako. Na hata siku ingine kuna mtu aliambia mchungaji mambo yake, akashangaa wakati mchungaji anahubiri akatumia kama mfano, ndiye akajua kumbe kuambia mwanadamu mambo ni shida. Lakini tunamlilia Bwana kwa sababu Zaburi ya 28 na mstari wa 7 Biblia inasema, namlilia Bwana kwa sababu kitu cha kwanza yeye ni nguvu yangu. Tororot ko uweshonyu, yeye ni nguvu yangu. Kila siku ukiwa mama unahitaji nguvu ya Mungu. Unajua saa zingine ni ngumu kuwa mama na kuwa Mkristo. Hata kuwa mzee, saa zingine ni ngumu kuwa mzee na kuwa Mkristo, kwa sababu mashaka yote wakiletea mzee unapelekea wapi? Hakuna mwingine unapelekea, ni Yesu Kristo. Na kwa wazee wa Kalenjin haitakani ulie, haitakani ucheke, unakaa kama kangumu. Kwa hivyo inastahili umlilie Bwana siku zote, kwa sababu Mungu ndiye nguvu yetu. Naomba Mungu awape nguvu kwa kila kitu ambacho mnafanya. Ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi ya ukulima, tunahitaji nguvu za Mungu. Na tunahitaji nguvu za Mungu kila siku. Every day. Usikose kuomba. Unahitaji nguvu ya Mungu ndio ukuwe mama, ukuwe mzee na ukuwe Mkristo. Kitu cha pili, tukiwa na nguvu za Mungu, moto ya Mothers Union nasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Tunahitaji nguvu. Kwa nini namlilia Bwana? Yeye ni nguvu yangu. Kitu cha pili, yeye ni ngao yangu. Yeye ndiye anayenilinda. Mambo yenye tunapitia ni mengi, lakini Mungu ni nguvu yetu. Mama alienda Mombasa akarudi salama. Tunasema Mungu amekuwa ngao yake. Na kitu cha tatu, namlilia Bwana kwa sababu yeye ni matumaini yangu. Yesu ni matumaini yangu. Nikiwa chini, yeye ni matumaini yangu. Nikikosa, yeye ananifungulia njia hata pahali ambapo hakuna njia. Asanteni sana kwa kuja kutembelea jamii ya Apoi, Mzee Kadi na mama, na hata naona mambo mazuri yako hapa. Mungu wa amani awabariki. Asante kwa kunipa nafasi ya kuintrude na kusema neno, lakini kwa sababu ni Wakristo kila wakati wananipa nafasi. Mbarikiwe sana. Wacha na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka Baba mwema, naomba jamii ya mtumishi wako Samson Muratukei, mbariki yeye pamoja na mama yetu Josephine. Bariki pia Baba mwema na watoto na wajukuu wao. Bariki pia jamii wote ambao unawatembelea, unajua waume na wake zao. Baba mwema, uwabariki. Bariki na watoto wao. Panua mipaka yao katika mazungumzo yao na mipango yao. Baba mwema, naomba uwafanikishe wanapoendelea na sherehe na shughuli hizi. Wacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Asante.